Ndugu zangu katika imani, tulichoambiwa muda wote wa mwezi wa Ramadhani na mawaidha na saha mbalimbali zimetolewa, zote hizo kwa jumla zimeonyesha kuwa mwezi wa Ramadhani agenda yake kuu ni kumtengeza mtu kuwa mcha Mungu, kumwandaa mtu kuelekea katika ucha Mungu. Na ucha Mungu hauwi ucha Mungu isipokuwa kuambatane na mambo makuu mawili. Jamii hiyo ya wacha Mungu iwe ina tabia, iwe na silka ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na kwa bahati wewe utajaza kuwa ni nzuri au mbaya, maovu ni mengi, munkarati ni nyingi, lakini tukio ambalo nakumbuka hata Mheshimiwa Mufti alipozindua Busati alikariri kusema kwamba mtu azungumze atakalozungumza, lakini asisahau kugusia janga kubwa ambalo linakabili dunia. Lakini kwa sisi hatuwezi kuzungumzia dunia, tunazungumzia eneo letu la nchi, nalo ni janga la ushoga. Hili limezungumzwa kwenye mada mbalimbali na tutaendelea kuzungumza, lakini tunachoshukuru sisi ni kwamba serikali imetaka watu kwa nafasi mbalimbali kukemea jambo hili. Nafasi zote zitumike ili kukemea janga hili, kwa sababu janga hili au dhambi hii ni tofauti na nyingine. Hii dhambi inapelekea kuangamia hata nchi, aadhana Allahu min dhalika. Dhambi hii kama itashika nafasi, la samaha Allah, ni kwamba hata ile idadi ya watu itakuwa haipo, kwa sababu ikiwa watu wanaendeana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, ni dhahiri swala la kuzaana litakuwa limetawakafu. Malakul mauti atacheza na waliopo, wakiisha basi neno taifa halipo. Lisichukuliwe kama jambo la kawaida eti kuna uhuru au haki za binadamu. Kwa sisi Waislamu tunapaswa tujue, tunapozungumzia haki tujue kwamba haki hizo za mwanadamu zinakaririwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna haki mtu ajiamulie mwenyewe, mwanamume awe mwanamke ukiuliza haki yake, mwanamke awe mwanamume ukiuliza haki yake. Hakuna kitu cha namna hiyo. Huu ni munkar na lazima tushirikiane sote. Serikali peke yake haiwezi, viongozi wa dini peke yao hawawezi, watu wa kawaida peke yao hawawezi. Lazima kuwe na takatufu, tukae sote bega kwa bega. Nakumbuka kwenye hili Sheikh Jongo, usio na wasiwasi, dakika zako 10. Ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyoipokea Imamu al-Bukhari na kama ilivyopitia kwenye mapito ya sahaba Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka taswira itakayotuonesha ule uwajibu wetu katika kukemea maovu, na kwamba si kazi ya watu fulani na wengine wakatulia au tukawaacha watenda maovu wafanye watakavyo. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam, mathalul qaim fi hududillah wal waqi'u fiha kamathali qaumin istahamu ala safina fasara ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum asfalaha fakana alladhina min asfaliha idha istaqaw min alma'i marru ala man fawqahum faqalu law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'dhi man fawqana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema falau tarakuhum wama aradu halaku wa halaku jami'an wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'a. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa watu waliosimama katika mstari uliokuwa sawa sawa, mfano wa watu waliokaa katika maadili sawa sawa, na wale watu wanaokwenda kinyume na utaratibu, mfano wao ni kama mfano wa watu ambao walisafiri katika chombo kimoja, lakini chombo kina tabaka zaidi ya moja na hasa mbili. Wakapiga kura wakagawana, hawa wako chini, tabaka la chini, na wengine wako tabaka la juu. Na kwenye mfano huu walio tabaka la juu ni wale watu wa kheri, watu wanaosimama katika maadili mema, na walio katika tabaka la chini Ni watu waovu waliosimama katika kuharibu ustaarabu, kuharibu utu, kuharibu amani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ikawa katika kugawana huku nafasi, wale walio chini kila wanapotaka maji ya kunywa hulazimika kupanda tabaka la juu, ghorofa ya juu, ili wapate maji ya kunywa, maji safi na salama. Kwenye hili wakasema, mnaonaje basi lau tungetoboa sehemu yetu ile ya chini ile, ikawa sasa tukitaka maji hatuwasumbui watu tena walio juu kupenya penya kuchukua maji, tunatoboa sehemu yetu ya chini kule ambayo ni yetu wenyewe, daraja la chini tunatoboa bila ya kusumbua wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye mfano huu, falau tarakuhum wama aradu, lau hawa watu waliotabaka la juu kama watawaacha waliotabaka la chini ambao wameamua kutoboa jahazi eti ili wasiwasumbue walio juu, wakiwaacha watimize dhamira yao hii mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema halaku wa halaku jami'an, wale waliotoboa watahiliki kwa sababu jahazi litazama, na likizama na walio juu pia watazama, hawako salama. Lakini walau akhadhuhum biaidihim, lau waliwashika mikono wakawakataza, chonde msitoboe jamani, bora mpite tu huku, sisi hatusumbuki. Kwenye hili watasalimika wale wakatazaji, watasalimika pia waliokatazwa. Sasa tukisema sisi watu wana uhuru wa kufanya watakalo, wafanye mabaya watakavyo, sisi tuko salama? Hatuko salama. Sote sisi tuko katika jahazi moja. Tukiona mtu anafanya munkar, anafanya maovu, anafanya ufisadi, iwe ni ushoga, iwe ni kula rushwa, iwe ni kuharibu mali za umma, iwe ni uvivu, iwe ni kuharibu chochote kile, huyo mtu anatoboa jahazi ambalo sote tumo na hatuwezi kuwa salama. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na inaenda kuwa ni tafsiri ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia kwamba watu katika Bani Israil walilaaniwa kupitia kinywa cha Daudi na Isa ibn Maryam. Kwa nini wamelaaniwa? Kwa sababu walikuwa hawakatazani mabaya. Mabaya yakifanyika, wale wema wanajiona wako salama, wanabaki kama walivyo, matokeo yake yanashamiri. Kwa hivyo tusema maovu yako mengi, na huyu shangazi tunasema kwenye hii sura ya Safina aliyoitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio yuko kwenye jahazi, hakuna usukani. Kuna nini Sheikh Jongo? Kana eh? Mnaita kana. Huyu mama Samia, Allah amwafikishe, yuko katika hii kana ameshika. Lazima tumsaidie kwa nguvu zote, kwa kuyakemea maovu ya namna yote, iwe ni hayo ya ushoga, iwe ya kuhujumu mali za umma, iwe za rushwa, iwe za uvivu wa kutega kufanya kazi, kwa sababu bila ya kazi hakuna maendeleo. Tunawaambia wale tunaoamudu, hata angekuwa kiongozi wa nchi ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isingekuwa yeye anapita kila siku kuwaambia watu awape vyakula majumbani mwao. Lazima angehimiza watu wafanye kazi, wajitume, wasimamie mambo vilivyo, ili jambo liende sawa.